Huyo mzee wa Azimio ametukosea, ametukosea sana. Juzi ametukosea sana, amechukua rais wetu Uhuru Kenyatta, yule sisi tulimpenda tukamchagua akakuwa rais, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya, mzee wa heshima, akamchukua juzi akaweka juu ya lori. Mliona? Mliona amemweka juu ya lori? Sasa tunauliza heshima ya rais wetu tuliyompenda, ambaye alikuwa anavaa uniform ya kijeshi na kupigiwa saluti na mandege. Huyu mzee Azimio amemchukua, amemchanganya, ndio huyu amemweka juu ya lori. Sasa mimi ninaogopa na mimi ninaona haya. Sababu mimi nampenda Rais Uhuru Kenyatta. Hata kama alituhangaisha tunamheshimu. Ni rais wetu. Tulimpenda. Ni mzee wa jamii yetu, ni kiongozi wa kitaifa. Rais amempatia mamlaka kubwa ya kuzunguka Afrika kuleta amani. Sasa huyu mzee kitendawili amemtoa kazi kubwa ya Kiafrika ya kuunganisha Afrika, amemtoa huko, amemrudisha, amemweka juu ya lori. Mimi naogopa hivi karibuni atapeleka yeye kwa maandamano, akalishe yeye chini ya rami, aanze kusema haki yetu. Wewe mzee Azimio umetukosea sana. Umetukosea. Umekosea rais wetu heshima. Uhuru Kenyatta rais wetu ambaye tulimpenda, tulimchagua, tunamheshimu. Rais William Ruto amempatia heshima, amemtafutia kazi kubwa kuzunguka Afrika, kuunganisha manchi na kuleta amani ya Afrika. Wewe umemchukua, umemchanganya, umempeleka Kisumu ati juu ya lori. Sasa wewe, si hapo ni aibu? Si ungetaka rais wetu aheshimike? Tungetaka rais astaafu vizuri, akae na heshima, amiri jeshi mkuu, rais wa Kenya, amepewa kazi ya Afrika, aende Congo, aende Ethiopia, aunganishe Afrika na akae na heshima ya rais ambaye amestaafu.